Ndio utambue Mungu wa kweli. Najua watu wanahitaji nabii. Niliambia watu kwa wakati wa corona hii, walijua shetani alijua kutatokea na nabii, na ndio maana wakafunga makanisa. Kukiwa na nabii kuna njia. Haleluya. Kukiwa na nabii atupatie njia ya kufuata. Lakini watu wakikosa unabii, watu wakikosa maono wanaangamia. Amen. Vijana wakikosa maono wanaangamia. Nilijua Mungu nikiwa kwenye darasa la sita, saba. Mungu amenileta. Nilizaliwa kwa family maskini, lakini kwa sababu Mungu alibadilisha jamii yangu, wanaenda eneo lingine. Nilifuta historia ya wazazi wangu, nikasema mimi pamoja na Mungu tunaleta mabadiliko katika historia ya jamii yetu. Nikakata mpaka. Sijui kama mnajua vijana wakitaka kupigana wanakata, wanasema pita hapa, eh? Wanachukua hivi mpaka huko, alafu anakaa. Kama wewe ni mwanaume pita hapa, pita hapa, eh? Pita hapa. Kama wewe ni mwanaume pita hapa. Ukipita hiyo laini, ngumi zinamwagika, upende usipende. Unajua sisi tunapigana na shetani. Kuna wakati nilimwambia shetani nimeweka mpaka ile ya kuonekana. Na nimesema ukipita kwa hii mpaka, mimi na wewe kufa na kupona ni sawa. Amen. Najua mimi nilisomea kazi ya ndege kwa maisha yangu ya kawaida. Nilikuwa aeronautical engineer. Na tena niliajiriwa kwa jeshi. Nikafanya kazi ya jeshi kwa miaka 21. Na tena mimi nilikuwa engineer wa ndege. Tulikuwa tunatembea angani huko, kwa anga huko. Na sasa huwezi tengenezea ndege kwa wapi? Kwa hewa. Siku moja hii miguu ikakataa kutoka. Tulikuwa tunataka kuland mahali ingine huko inaitwa Wajir. Miguu ya ndege ikakataa kutoka. Na tulikuwa na general wetu. Sasa general wetu akababaika ndani ya ndege. Pilot amesema hii ndege imekataa kutoa miguu. Mtu wa tawa ule anasemaga muland anasema sasa mubiti uvike mafuta ishe mkuje mfanye nini? Mcrash. Mfanye accident. Sasa kulikuwa na wapendwa tumeokoka kwa hiyo ndege. Kuna wapendwa walikuwa wanne. Mmoja akaenda mwisho wa ndege, mwingine akakuja katikati ya ndege, mwingine akaenda kwa cockpit ya pilot. Tukamwita Mungu. Wapendwa, tulimwita Mungu. Tukamwita Yesu. Tukamwambia Yesu, tokee. Watu wakuone wewe ni Mungu ulio hai. Wanasikia habari zako, wanasikia neno lako, lakini wanataka kukuona kwa macho. Wacha nikwambie, yule general akatoka ndani ya ndege akaanza kutembea. Yo watoto wangu, yo gari langu, yo pesa zangu, yo nimeenda. Na sisi tunamwita Mungu. Tukaomba, tukaingia kwa Luka. Unajua ukiingia kwa Luka unamsengenya shetani. Lakini unapanga njama kali na Mungu, lakini unapanga njama kali na malaika. Tukasikia mpaka tukashinda kelele za ndege. Wapendwa, tulizunguka mara mbili tatu, tukasikia kitu nalia kwa ndege kuu, miguu ikafunguka.
Amen.
Miguu ikafunguka.
Amen.
Yesu akaingia chini ya miguu ya ndege akafungua mambo. Maana Yesu maandiko yanasema katika Biblia kwamba anatembea kwa hizi kona nne za upepo. Yesu anatembea kila mahali. Tukasikia ndege imefungua miguu. Nini ilifungua miguu? Ni maombi.
Amen.
Maana pilot alikuwa amefanya mambo imekataa. Akasema sasa mtayarishe kufa. Wewe kuomba muombe muende mbinguni. Lakini Yesu alisikia habari zetu. Yesu akasikia maombi yetu. Yesu akasikia kilio chetu. Akatengeneza. Haleluya. Waje niwaambie, tukashuka hivi. Huku ndege imeshuka chini. General aliishia kwa choo. Kila mtu aliishia kwa choo. Kila mtu anakimbia kwa choo. Mwingine anakochoa, mwingine anakaa chini. Lakini sisi tukaenda kwa kanisa, tukamshukuru Mungu, asante kwa kushusha
Amen. Amen.
The power of prayer. Nguvu za maombi. Hata kuna habari zenu, watu wengine waliposhikwa wakawekwa kwenye jela, waliomba mpaka maji katoka kwa ukuta. Si mna hiyo habari?
Wakakunywa maji kutoka kwa ukuta. Nimekuja kuambia dada yangu, bwana yako ameumbika ndani ya maombi. Nimekuja kuambia ndugu yangu, bibi yako ameumbika ndani ya maombi. Ukiwacha maombi, shetani atabeba bibi yako, atapeleka mahali ingine. Young man, uko na bibi mzuri kwa maombi.
Amen.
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 Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka kuambia habari za maombi.
Ego.
Mimi nilisaini kazi ya jeshi, nikasema naenda kufanya kazi ya Mungu. Nilienda kule Tanzania nikahubiri Injili. Nilipohubiri Injili kwa kanisa moja linaitwa Dorcas. Sasa wale wapendwa, ukawa mtu anakuja amesahau. Mungu akanipatia habari zake. Kuna mtu mmoja, binti mmoja alikuwa ameenda kule India, akatoka kukumba, aliingia kwa mambo ya mashetani. Huyo binti amesumbua wazazi wao mpaka wampelekea Nabii Joshua kule Nigeria. Binti wao hakupona. Lakini mimi nikiwa katika nahubiri, nikamwambia binti, nilikuona wapi? Kuja hapa, nini nakutatiza? Ule binti akakuja kule mbele. Mungu akanipatia unabii wake. Nikamwambia ulienda India yeye. Ulipoenda India kuna kijana fulani fulani alikufanya nini? Akaniambia aliingiza chini ya maji. Mlipoingia chini ya maji mlifanya nini? Akaniambia alifanyia maagano. Nishirika na shetani. Akiongea hivi akaanguka chini. Nikamfanyia deliverance kwa jina la Yesu. Mapepo ikatoka. Baba yake ni mkubwa katika serikali ya Tanzania. Akaamka akasema, huyu mtoto amenishughulisha wapi? Nimeenda naye mpaka Nigeria, nimerudi naye hapa. Mungu anaponya mtoto wangu akiwa hapa. Akaniambia ananipatia dola $500. Akaenda kutoa $500 akaniangushia. Mwingine akakuja pale. Mungu akatenda miujiza. Nilikuwa kule nikatoka na 200,000 Kenyan money, $2,000 within 3 days. Sikuambia mtu anibariki, lakini waliona Mungu, wakaona huyu Mungu ni zaidi ya pesa tumetumia, wakanipandisha ndege, nikatoka nikaenda kuhubiri Burundi kwa sababu ya maombi. Wapendwa, ni maombi.
Amen.
Nilipotoka kwa jeshi tena, nikaona wanipatia pesa zangu za credit. Nikasema sasa niko na watoto university, niko na watoto wanaosoma. Wakaniambia, dad, wewe uliwacha kazi utasoma aje? Nikasema yule Mungu aliniambia kwamba niwache kazi atawafunza. Siende aliniita, siende alinipatia kazi, atanipea pesa ya kuwapeleka university na shule. Watoto wakashangaa, dad, kichwa imeruka. So siku moja nikaomba, nikaingia kwa maombi. Sikukula sapa, lakini niliomba maombi ambayo mahali niliingia sikujielewa. Lakini kile kitu ninajua, nilishtukia kuamka saa 12 asubuhi kwa maombi. Vile Roho alipeleka kwa maombi sielewi, na vile niliomba sielewi, lakini ninakumbuka nilikuwa naomba. Kuamka tu asubuhi nikaambia Mungu, watoto wangu tena, kwani wewe Mungu ahadi zako ni za uongo? Mbona watoto wananiuliza maswali? Saa hiyo hiyo nikasikia ndugu mmoja alienda Marekani, nilimtendea mema. Alikuwa Mkongolisi, amefungiwa nyumba, mimi ninafanya kazi, nikamsimamia gari, nikamsaidia, nikampatia pesa ya nyumba 10,000. Nikasikia ananipigia simu kutoka ng'ambo. Hey, askofu wangu, uko mzima? Naambia niko mzima, habari za huko mzuri. Sasa mimi nataka kualika kuja Marekani. Unanialika nikuje Marekani na hata sina pesa. Akaniambia mimi nakualika. Angalia invitation. Nikaangalia invitation. Nikasema sasa hii invitation nimekuja na mimi sina pesa. Lakini kama ni Mungu, Mungu akataka kunipembeleza. Ukiwa mtu wa maombi, Mungu atakupembeleza.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Akataka kunipembeleza. Maana nilikuwa nimeomba maombi sijaomba tena. Sasa Mungu ametuma invitation. Imebaki hakuna pesa. Nikapiga rafiki yangu, niko na invitation kwenda Marekani. Unataka aje? Nataka kulipa gharama ya visa. Oh, kuja kwangu nitakupatia hiyo pesa. Rafiki yangu si mshirika kanisani. Akanilipia 15,000 za Kenya money. Nikaenda kwa visa. Kwenda kwa visa, ninaambiwa nimepatiwa mwaka mmoja kwenda Marekani. Kwa consular. Kupata hiyo visa nikata, ala, ndugu yangu umetoka kumekuwaje? Naambia nimepewa visa. Pewa visa. Na hiyo visa ilikuwaje? Nilienda kwa visa nikaona watu wanafukuzwa. Nikaona uoga kaingia. Roho akaniambia usipoomba utaingiwa na uoga.
Wasomalia wanakombana mpaka wanatukana yule consul. Mimi nikaanza kuomba sasa. Nikaanza kusingilia mtu wa roho. Naombea gari, nikasikia mtu wangu anachasa tena.
Amen.
Nikasikia mtu anachasa. Unajua unajichasa. Siliona mnaimba hapa. Mnajichasa mpaka unasikia mtu ameenda huko anakutana na Mungu. Nikajichasa kiroho.
Amen.
Wakati najichasa kiroho, ule konsula kwenda hapa anachanganyikiwa. Anaongea na mtu mwingine, anaongea na mwingine, anasema unaenda wapi? Nikamwambia bana naenda sijui nini nini, kanisa la Nigeria. Nikamwambia naachia mtu anahubiri. Nikaona ananipatia kadi. Hakuna mambo mengi, nimebeba title deed, nimebeba logbook za gari, wamesema huko naulizwa, mpaka statement nimebeba, hakuniuliza hata moja. Anatolea tu visa ya one year. Shika. Mimi kutoka ona, wewe umebadilika, umepata visa. Amefukuza watu nane mbele yako. Mungu akikutendea hakuna mtu atakayezuia. Amen. Wapendwa, sisi ni wavivu. Mili yetu inatubeba, tunakosa kukutana na Mungu. Mili yetu inatuondoa katika njia za Mungu.
Amen.
Mili yetu inatuondoa katika maagano za Mungu. Ndio maana Wakristo wengi wanaumia na shida. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Nikapewa visa. Yule jamaa akanipigia simu. Umepewa visa? Nikamwambia sasa visa imekuja na sina nauli ya ndege ya kwenda Marekani. Kaniambia pitia town. Kupita town, ameita watu wanafanya nao biashara. Niambia huyu ni bishop wangu. Mimi hajawahi kuja kanisani. Lakini akanipenda tu. Maana Mungu alinipa kibali kunipenda ili atimize maagano ya Mungu. Mtu ataletwa kwa njia yako kwa sababu Mungu amemtuma athibitishe maagano yako na Mungu hata bila yeye kujali wewe ni nani. Amina.
Amen.
Sasa kwenda kukutana na wale wakaniambia unaenda wapi? Nikamwambia naenda Phoenix, Arizona. Oh, Phoenix, Arizona. Unaenda siku gani? Nikawapiga. Wakaniambia Saturday kuja itakuwa tumetafutia tikiti ya kwenda Phoenix.
Amen.
Kwenda Saturday wamelipa tikiti na wananipatia 20,000 ya kupatia familia yangu. Mungu hawezi kukufanyia vitu nusu nusu. Mungu atakufanyia vitu vikamilike. Hapana tazama watu. Hapana tazama lalamika na watu hawakunisaidia. Hapana lalamika watu hawakukuja kwa gharama yako. Hapana kutana na Mungu. Mungu atakuza watu, ataleta kibali na watu, na watu watakuja kukuinua.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya Mungu. Amen. Mimi nilipotaka kuoa nilipata shida. Mimi sikuwa nimepata kazi. Wasichana wengi wa kanisa wakaanza kuringa, wanataka mtu wa kazi. Wacha niwaambie hao wadada wako hapa, wanataka watu wa pesa, pesa kusema na staili ya gari ya kuoa mtu. Sasa Mungu nikaomba, Mungu akanipea kazi. Niliomba siku 3 mafungo bila kula. Mungu akaniambia amka, enda kesho, nimekuandalia kazi. Kwenda kazi, kumbe naenda kwa kazi ya jeshi na tena naenda kuwa ndio injinia wa ndege. So Mungu akafungua, nikaenda huko, watu wanakimbia wanafanya, Mungu akaniambia tulia. Hakuna kitu kizuri kama mtu kutii direction ya Roho Mtakatifu. Nataka kuona Mungu tulia, wewe una shida gani wewe? Tulia, mimi ni Mungu. Nikatulia, nikamwambia Mungu, wewe nao unapenda kuaibisha watu, lakini watu wakakimbia wakamaliza, wakakuja wakaambia nyinyi mtaingia, nyinyi mtaingia, mimi nawaangalia, mimi sitakimbia. Halafu Mungu akatuma mmoja wa askari akakuja kwangu, nimeketi, na wewe unafanya nini hapa? Nikamwambia nilitumwa nikuje hapa, iko kazi. Nani alikutuma? Nikamwambia Mungu. Mungu ndiye alikutuma yeye. Leta hiyo Biblia hapa. Akanibebea. Akanipima, akafanya nini, akanifanya nini? Akanipeleka kwa askari wakubwa. Wakasema bwana, huyu mtu kama hajaenda mbio bwana. Akasema wacha jaribu, mwingine akasema wacha jaribu bahati yake. Ingia hapo, wakanipima kila kitu ni sawa. Mimi nikakuwa kufanya interview na vita yote. Nikakuwa namba ya 5 kwa kati ya watu 25 walikimbia. Fanya mtihani, nimeshinda. Sio mimi nilifanya, Roho aligusa kidole changu akanifanyishia mitihani nikaweza kupita. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Nataka kuwatia moyo nyinyi mko hapa. Wacha nikwambie, mko Kenya hii kwa sababu mkimbia huko, lakini hautakimbia roho wa Mungu, hautakimbia Mungu. Ukiwa na Mungu atafanya matatizo kidogo akupeleke mbali, ndio kuje kuwe mtu mkubwa. Pengine ukiendelea kukaa huko ungekuwa mtu mkubwa, lakini Mungu anakuondoa mahali huko. Mungu alipotaka kubariki Abraham alimwambia ondoka, ondoka kwa shamba la baba yako na jamii yako, uende kwa nchi ambao nitakubariki. Baraka hautabarikiwa ukiwa kwenu, maana watu watakuzoea wewe ni wa kwenu, watakuona huyu ni Samuel tu, si anavaanga koti ya brown. Ukiamka asubuhi ni Samuel tu, baba yako anasema ni Samuel tu, ndugu zako wanasema ni Samuel tu, hata ukijazwa roho watasema ni Samuel tu. Hawatajua umebebwa makusudio ya Mungu. Lakini Mungu akikupeleka mahali pengine anakuheshimisha. Yesu akasema nabii hawezi kuheshimika kwao. Si ni kweli? Wewe ukiwa unafanya kazi hapa nasema unajipendekeza kwa pastor. Ukijitolea kutoa fungu la kumi ati unajipendekeza. Ukitoa pesa kwa kanisa unajipendekeza. Wacha nikwambie, heri utengeneze CV na Mungu kuliko kutengeneza CV na wanadamu. Hawa wanadamu watakutema kesho, lakini Mungu hataweza kukutema. Niko na nyinyi hapa. Inua mkono kama unabarikiwa na Yesu. Haleluya! Mimi nilienda Marekani nikatembea state 8. Naenda hapo, mtu alioniita hakuwa na pesa, lakini kwa sababu nikaenda kanisa lingine nikahubiri. Nilihubiri dakika 2. Wakanipatia sasa, we have a bishop from Africa, wacha tupatie nafasi aseme kitu atusalamie. Lakini nilipopewa nilikuwa nakula bori ndani ya dakika 1, nitamwaga injili hapa. Amen. Nitamwaga, sikuhubiri, nitamwaga injili hapa.
Ndio.
Ukipata nafasi katika maisha, tumia vizuri. Baraka zako siko kwa nafasi unapata katika maisha.
Amen.
Reverend, nikatwanga injili kwa dakika 2. Wakasema huyo ndio Mungu alituma. Huyo ndio Mungu alituma. Huyo injili amehubiri, Mungu alimtuma. Niliambia wazungu, mimi sikuwaomba nizaliwa Afrika. Msiangalie hii weusi wangu, hii ni Mungu alinipea. Wewe akakupea weupe, yeye alisema ukae Marekani. Usinione hivi ukawaza juu yangu kwa sababu ya maumbile yangu na Mungu na Afrika.
Amen.
Niko nimetumwa na Mungu aliyekuumba kuletea habari njema.
Amen.
Amen. Nawaambia hii habari ndio hii. Nikawapa habari wazungu, najua wakisikia wameumia wanalalia. Huyu analalia bibi, huyu analalia mke, huyu analalia bwana. Wakasema huyu mtu kweli Mungu amemtuma. Huyu anaongea mambo makubwa, Mungu amemtuma. Watu wakaona huko Marekani wanahubiri only one hour. Service ni ya only one hour. Kila kitu yote ni one hour. Nilihubiri kumaliza ibada, maana saa imeisha, nikaambia pastor, kazi yako nimemaliza, imebaki ya Mungu. Wale wanataka kwenda waende, wale wanataka Mungu wabaki. Kanisa nusu libaki. Nikaombea watu walikuwa wanachomeka mtoni, wakisema dai dai huyu. Hii habari ya kusikiaje? Watu wakapona, wazungu wakapona, wakaona Mungu. Mmoja akasema huyu mtu mpaka aende wapi? Aende Boston. Mwingine akasema huyu mtu aende New York. Mwingine akasema huyu mtu mpaka aende California. Mwingine nikabebwa hivi napelekwa kila mahali.
Amen.
Nilitoka Marekani nimebarikiwa. Nabarikiwa na watu. Walinibariki mpaka nikapata $5,000 kutoka kwa watu. Wananisindikisha. Wakati wengine wananiita Texas, naambia hapana, nimetosheka, Mungu amemaliza sasa hivi ninarudi Kenya. Wengine wakasema baki Marekani. Nikasema hapana, nilikuja assignment. Nisikuwe kama kunguru aliyetumwa kwenda kuangalia wakati wa Nuhu. Akaanza kukula misoka akasahau kurudisha habari. Nikarudi hapa. Kwa hivyo mambo haya yote ninawaambia, ninawapenda, niwaambie habari za Yesu. Kile Yesu anachofanya na watu wanaona. Reverend aliponiambia hili jambo, niambia amini Mungu, hii imeisha. Wewe ndio mwanzilishi huduma yeye. Wewe ndio ulianza yeye. Hii ni yako. Nikamwambia.
Ananipatia watu kupeleka bishop, ananipeleka hoteli kubwa. Huyu mtu alisababisha maisha yangu kubadilika. Wengine niliofanyia harusi hapa, wakaenda ulitusaidia harusi, wananibeba hivi kule Marekani. Mimi nchi yote hiyo, Australia, Marekani, Norway, nikienda. Naye Mungu wakati alikuwa amenipatia kibali, nilikuwa nasaidia wengi kwa recommend kwa UN. Hata wale director wa UN alikuwa anakuja kwa kanisa letu. Eh? Sasa nilikuwa na kibali kwa sababu ya Mungu. Nimekuambia Mungu atakupa kibali. Ukiwa mwombezi, ukiwa unataka Mungu, huyu mama mjane alipata kibali. Kadhi akasema, hey, huyu mama amenisumbua sana, nimtendee mema, tuachane naye. Aende. Huyo kadhi hakujua ni Mungu aligusa roho yake amtendee huyu mama. Yeye alifikiria tu, lakini Mungu ndiye aligusa roho yake. Watu watakutendea mazuri si kwa wanapenda. Wengine hata wapendi kutendea, lakini Mungu atawasukuma wakutendee mazuri. Maana una kibali na nani? Na Mungu. Amen. Una kibali na nani? Sema amen. Una kibali na nani? Uko na appointment na nani? Alafu shida iko hapo. Unaona kana wasiwasi. Amen. Ukiwa na appointment na Mungu, wewe endelea kumsifu huyu Mungu aliye hai. Huyu Mungu ndiye anakutendea mema. Na nimekuja hapa kutoa unabii juu ya maisha yenu. Amen. Kama bishop nimekuja kutoa unabii juu ya maisha yenu. Amina. Na Mungu lazima wainue, maana Mungu anataka kuinua watu wake. Haleluya. Maombi ni msingi wa kila Mkristo katika maisha yake. Yeye ndio msingi. Yeye ni uti wa mgongo, tunaita spinal cord. Unaona hii uti wa mgongo? Hii ikiwa na shida, hata akili huwezi kufanya sawa. Hata huwezi kusimama. Hata huwezi kutembea. Hawezi kukimbia, uti wa mgongo. Nimekuja kusema Mkristo wa kweli, maombi ni uti wa mgongo wake. Amen. Just pray. Pray, pray, pray. Nitawaambia omba na omba na omba. Maana nimejua maana ya maombi. Katika maisha yangu imejengwa kwa maombi. Mungu mwenyewe anajifungua kwa mtu ambaye ni mwepesi. Mungu hazungumzingi watu wakiwa katika umati. Mungu anazungumzanga mtu na kumpa hatima akiwa pamoja na yeye, akiwa mahali pa siri na yeye. Nimekuja kusema watu wengi wanafikirianga ni pasta tu ndiye awe mwombezi. Mwombezi ni Mkristo yeyote ambao anataka kwenda mbinguni. You must be a prayer of your own. Wakati nilifika nikitaka kwa university nikifanya engineering maths, kuna hesabu ya engineering ni ngumu sana, watu wengi huanguka ile hesabu. Nikaona hesabu imekuwa ngumu, nilikuwa naenda na kushika kichwa changu, nakuwa nabii wa maisha yangu. Wakati nafika unakuwa nabii wa maisha yako. Kuna wakati pasta hatakuwa karibu, kuna wakati Mkristo hatakuwa karibu, lakini uko na Roho Mtakatifu ndani yako. Unaanza kutafsiria maisha yako, unaanza kupea unabii maisha yako. In the name of Jesus. Nilikuwa naambia katika jina la Yesu, pokea unabii wa hesabu, pokea unabii wa hesabu, pokea ushindi wa hesabu katika jina la Yesu. Wewe Wanjala, sikia, maana hiki ni kichwa chako, pokea nguvu ya hesabu.
Amen.
Watu wakasema ukimpata huyu mtu ni kama mwenda wazimu. Wakati nafika unakuwa mwenda wazimu wa Yesu. Usipokuwa mwenda wazimu wa Yesu, mambo itakushinda. Utachukua kamba, utaona kila mtu hakutaki, utaona dunia imekulalia, utaona kila mtu ukimwona unataka kujificha kwa sababu hauna unabii wa maisha yako. Unaishi kwa sababu ya unabii, unaishi kwa sababu unataka kesho, unaishi kwa sababu mambo unaona kesho itakuwa poa. Haleluya! Hiyo ndio nchi ya Kristo. Na kuanzia siku hiyo nilikutana na Mungu. Mimi naona hakuna kitu kinakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu wa maombi hata akikukosea njia atakutana na Mungu. Na Mungu akamrudisha.
Amen.
Sio na shida na mtu wa maombi. Mtu asiyokuwa na maombi ndiye akipotea anapotea kabisa. Lakini mtu wa maombi, haleluya.
Hallelujah.
Mama, ukiwa maombi unasindilia, watoto wako wanasukuma na maombi hivi, familia yako inabebwa na maombi, eh? Mawazo yako inabebwa na maombi. Nikimaanisha maombi ni kuwa wewe mtu wa imani. Maana Yesu akasema hivi kitabu, Yesu akija siku ya mwisho atapata imani
Yaani duniani.
duniani? Na alikuwa anazungumzia kwa mama alikuwa anaenda kuomba, si ndio? Kwa nini Yesu aliunganisha imani na maombi? Imani inafanya mtu kuwa ushindi. Na Yesu akasema imani huja na huja kwa kusikia neno la Mungu. Mtu ambaye anasikia habari za Mungu kila wakati anajengeka, anakuwa na nguvu ya kuendelea na safari. Mtu akikosa mtu wa kumjenga ataanguka. Imani haikuji kwa sababu wewe umesimama. Imani inakuja kwa sababu umekuja kwa ushirika. Imani inakuja kwa sababu umeomba. Imani inakuja kwa sababu umesoma neno la Mungu. Unajengeka mambo ya kumtumainia Mungu.
Amen.
Na ukijengeka mambo ya kutumainia, nakwambia utaishi dunia hii yote ukiwa na Mungu. Kuna watu wengine walikuwa hapa waombezi sana, wakafika Marekani nikakuta wanakunywa pombe.
Eh.
Nikauliza, wewe, yaani mikate za wakora hapa imekufanya ukawacha Mungu? Eh? Ulikuwa unalia ukiwa Kenya, unaenda mafungo siku 7, unaenda mafungo siku 14, unaenda mpaka unaomba mpaka unakonda, karibu mishipa na mifupa inakutana. Sasa hivi umekuja Marekani unaanza kunywa pombe. Nikaambia karibu wewe kukufa. Mtu akikosa matumaini anakufa. Wewe karibu kukufa, rudie Mungu haraka. Amen.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Nilipokuwa naomba ili nioe mke wangu, mke wangu alikuja kwa sababu ya Mungu. Niliomba kwa sababu nilikuwa naona sasa nimepata kazi, wasichana wanataka mtu wa kazi. Nikaona nikachanganyikiwa, nitaoa nani sasa? Hata wachache wanataka, hata unajua ukibarikiwa, hata ukiwa kiwete kila mtu atakutaka. Sasa nikaambia Mungu, sasa ni nani? Nikaenda kujifungia chumba la maombi. Nikaomba for 7 days. Mungu anipatie ni nani nitakayeoa. Sasa usiku moja katika maombi Mungu akaniambia, wewe umeomba mbaya. Mungu tena nimeomba mbaya. Mimi naongea vipi nasema nimeomba mbaya? Wewe umeomba kwa sababu kuna mtu unaona. Unajua wewe unaona dada fulani anaimba vizuri, unasema huyu ndio nitaoa. Huyu, alafu unaanza kudanganya watu tunaenda kwa maombi. Hiyo si maombi. Akaniambia wewe umeomba mbaya. Anza fresh. Akasema kuna wasichana wengi wameomba wanataka kuolewa. Unataka gani? Kamwambia Mungu nataka mrefu hatua 6, hatua 5 na 5 kwenda juu. Maana mimi niko karibu hatua 6. Kaambia Mungu, naona mimi ni mweusi sana. Patie brown. Mix colors. Nikamwambia Mungu, mimi ni mhubiri, nipatie mwombezi. Ndiye anisaidie kunipeleka kwa maombi.
Amen.
Niliongea point mpaka 12. Nikamwambia mwisho ya mwisho Mungu uongeze. Ile mbaya subtract. Alafu nikaona nikiomba nikaona binti moja akaletwa katika maono yangu. Nikaona binti moja akakuja akapita. Akaenda hivi. Nikastuka. Alafu akapotea. Mungu, huyu ni nani? Akasema ulikuwa unafanya nini? Huyo binti hatukuwa tunaonana. Nikaitwa mahali kwenda kuhubiri. Anjaoa miti. Nikiwa nahubiri, nilikuwa nahubiri Mungu atakubariki uangukiwe kama nyota ambayo Mungu alimwahidi Abrahamu, utazaa uzao kama nyota na uzao kama bahari, na akamwonyesha nyota za mbinguni. Nilikuwa nahubiri mahali, nikihubiri binti moja alikuwa anafurahi na wewe anafurahi kwa mkutano. Sasa huyo binti kumbe ni Mungu ametayarisha.
Amen.
Sasa Mungu, huyo binti anasema Mungu ukinipatia bwana kama huyu nitaosha tu nguo zake, hakuna kitu kingine, nitamchunga. Sasa mimi naye huko sijui, maana nimehubiri kwa mkutano sijui mtu. Nahubiri mpaka kila mtu anainua anasema amen. Sasa kutoka kwa mahubiri, so unajua watu wanapenda kusalamia Wakenya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hii Nilimuona wapi? Sijui nilimuona wapi. Kumbe yule bibi nilimuona kwa maombi. Na tulikuwa na kikundi cha wandugu cha maombi waombezi, tulikuwa 10 tunaombeana. Sasa niliambia wapendwa, tuombe, nataka kuoa. Mimi nimechanganyikiwa hivyo, wadada wengi wanaonyesha dalili wanataka tuoe. Saa imeenda. Siwezi kuendelea. Lakini siku nyingine nitaendelea. Yes. Amen. Haleluya. Nimekuja kukwambia maombi ni msingi wa kila kitu. Msingi wa ndoa, msingi wa baraka, msingi wa uzima, msingi wa masafari zote kwa hiyo ulimwengu. Nakwenda Amen. Na dada moja nilisema nimalizia hapo kwa sababu lakini nitaendelea siku nyingine. Amen. God bless you. Nilisema